Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tunaendelea na marudio ya mtihani ambao ulikuwa ni wa muhula wa kwanza mwaka huu wa 2023. Basi tuna maswali ambayo tuliweza kuyajibu hapo awali, maswali ambayo yalihusika ama maswali ambayo yalitokana kutoka kwa swali la kwanza hadi swali la 20. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na maswali ambayo tutayajibu kuanzia swali la 21 hadi 30. Kumbuka maswali haya tutayajibu kulingana na maagizo ambayo tutapewa. Kwa hivyo tuseme tutayajibu kulingana na maagizo. Tutaweza kujibu maswali hayo kulingana na maagizo. Na nikianza na swali la 21, swali la 21 kutoka swali lile ni agizo, kutoka swali la 21 mpaka 30, jibu kulingana na maagizo. Swali la 21, andika kwa wingi. Andika kwa wingi. Kwa hivyo swali lile linatokana na umoja na wingi wa nomino. Kwa hivyo neno ambalo ama sentensi ambayo tutaandika kwa wingi pale, mti ule umekatwa leo. Mti ule umekatwa leo. Mti ule umekatwa leo. Basi tunastahili kuiandika sentensi hii kwenye wingi. Je, wingi wa mti ni nini? Basi wingi wa mti ni miti. Kwa hivyo tutasema miti ile, ule kwa wingi ile. Miti ile imekatwa leo. Miti ile imekatwa leo. Basi ningependa tuweze kufafanua mti ambao tumeweza kupata ni kwamba jaribio hili linahusika na umoja na wingi wa nomino. Basi ningependa tuweze kutambua neno mti liko katika ngeli gani, na wakati ambao unaelewa ngeli ambayo ni ya lile neno, itakuwa ni vyema ama itakuwa ni rahisi kabisa kuweza kutambua wingi wa maneno hayo. Kwa hivyo neno mti liko kwenye ngeli ya u i. Manake ni ipi? Manake ni kwamba kiambishi u huwa kwenye umoja, huwa inasimamia ama inaashiria umoja, na i huwa inaashiria wingi. Kiambishi i huwa inaashiria wingi. Kwa mfano, mti ule umekatwa. Kwa hiyo pale tuna u. Kisha miti ile imekatwa. Kwa hivyo pale tuna i ambayo sasa tunaelezewa kwamba mti uko katika ngeli ya ui. Ni maneno yapi mengine ama ni majina yapi mengine, samahani, ni majina ambayo yako kwenye ngeli ya ui. Kwa mfano tuna jina mtambo. Wingi wa mtambo ni mitambo. Kisha tuna jina mkebe. Wingi wa mkebe ni mikebe. Na neno lingine pale tuna mkonga na mikonga. Kwa hivyo maneno yoyote ambayo yako kwenye ngeli ya ui ni vyema uweze kufahamu umoja na wingi wa nomino hizo. Basi tukisonga kwenye swali la 22, swali la 22, kamilisha sentensi hii ipasavyo. Kamilisha sentensi hii ipasavyo.
Hivyo tutaweza kukamilisha sentensi hii ipasavyo. Wageni pengo jana walitoka pwani. Wageni pengo jana walitoka pwani. Wageni pengo walitoka pwani. Tutaweza kuangalia majibu ambayo pale tuna jibu ambalo ni A, watakaowasili, watakaowasili. Kisha B, waliwasili. Kisha tuna cha, waliowasili. Na kisha tuna da, wanaowasili. Kwa hivyo kamilisha sentensi hii ipasavyo. Wageni pengo jana walitoka pwani. Kwa hivyo tumeweza kueleza kwamba hili ni tendo ambalo lilitendeka jana, kwani maana yake ni kwamba ni wakati uliopita. Basi swali hili linahusika na nyakati, kwani mtahini anajaribu mtahiniwa kana kwamba anaelewa wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Kwa hivyo tendo ambalo lilitendeka jana lile liko kwenye wakati uliopita li. Kwa hivyo kama ni wakati uliopita li, je, ni jibu gani ambalo ni sahihi? Wageni watakaowasili, wageni waliwasili, wageni waliowasili ama wageni wanaowasili. Basi pale jibu sahihi ni wageni waliowasili jana walitoka pwani. Basi tuweze kuangalia jibu ama jawabu la A, watakaowasili. Pale tuna neno ta ama tuna silabi ta. Manake ni kwamba watakaowasili ni kitendo ambacho kiko kwenye wakati ujao ta. Manake ni kwamba wageni wale bado hawajawasili, ila kuna matumaini kwamba watafika. Kwa hivyo hatuwezi tukasema wageni watakaowasili jana walitoka pwani, la. Kisha tuangalie jawabu la ba, wageni waliwasili jana walitoka pwani. Kwani pale tunazungumzia wale wageni, kwa hivyo ni vyema ni sahihi kusema waliowasili na sio waliwasili. Kumbuka waliwasili vile vile ni kitendo ambacho kilitendeka, lakini kwa sababu tunasisitiza na wale wageni ndio maana tutasema waliowasili. Kwa hivyo ni wageni waliowasili jana walitoka pwani. Kwa hivyo ukisema waliwasili maana yake ni kwamba ni wageni wowote tu, lakini kwa sababu tunazungumzia tunasisitiza na wale wageni, basi tutasema ni wageni waliowasili. Kisha tuangalie jawabu la da, wanaowasili na. Basi neno lile liko kwenye wakati uliopo na, kwani wakati uliopo huweza kuzungumzia tendo ambalo linatendeka wakati huo huo. Kwa hivyo sio vyema ama sio sahihi kusema wageni wanaowasili jana walitoka pwani. La, lile sio jibu sahihi. Kwa hivyo jibu sahihi pale ni cha, ambalo ni wageni waliowasili jana walitoka pwani. Swali la 23. Jina kiroboto liko katika ngeli ya. Jina kiroboto liko katika pengo. Liko katika ngeli ipi? Basi ni vyema tuweze kutambua kiroboto ni nini. Basi kumbuka kiroboto Ni aina ya mdudu ama aina ya mnyama ukipenda. Na wanyama wanapatikana kwenye ngeli ipi? Basi tutaweza kuangalia majibu ambayo tunayo. A, ngeli ya awa, awa. Ba, ki, vi, cha, li, ya na da, u, i. Jina kiroboto liko katika ngeli ipi? Kumbuka kiroboto nilipoeleza kwamba ni mnyama ama ni mnyama ambaye anapatikana kwenye kundi la wadudu. Kwa hivyo yule ni mnyama ambaye ana uhai. Kumbuka tuliposoma hapo awali wakati ambao tulizungumzia wanyama ambao wana uhai wako kwenye ngeli ipi? Kwa mfano kuna mtu, tuna ng'ombe, tuna mbuzi na kadhalika. Je, watapatikana kwenye ngeli ipi? Basi kiroboto atapatikana kwenye ngeli ya awa. Ngeli ya awa huwa inahusu viumbe walio na uhai. A, wa, viumbe walio na uhai. Na nimeweza kwa mfano tuna mtu, tuna ng'ombe, tuna kiwavi, vile vile tuna kuku na kadhalika. Viumbe wote ambao wana uhai basi wako kwenye ngeli ya awa. Kwa hivyo jina ama neno kiroboto liko katika ngeli ya awa. Ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu ngeli ya kivi. Tuweze kuangalia ngeli ya kivi inahusu nini, manake huenda mtahiniwa akachanganyikiwa wakati ambao ameona jina kiroboto akasema huenda ikawa ndilo jibu sahihi. La, sio jibu sahihi. Tutaweza kuangalia ngeli ya kivi. Je, ngeli ya kivi huwa na nomino zipi? Ngeli hii huwa kwenye makundi matatu. Tutaanza na kundi la kwanza. Kundi la kwanza ni ambalo lina hali ya udogo. Hali ya udogo. Kwa mfano, tukisema kijitu. Kijitu, udogo wa kijitu wingi wake ni vijitu. Kwa hivyo itakuwa kwenye ngeli ya kivi. Vile vile kuna na kundi lingine la pili ambalo liko kwenye ngeli ya kivi, maneno ambayo yanaanza na silabi cha. Kwa mfano, chakula. Chakula, vyakula. Chakula kizuri, vyakula vizuri. Vile vile tuna choo. Choo na vyoo. Kwa hivyo vile vile kwenye ngeli ya kivi tuna hali ya udogo, na vile vile tunaweza kuwa tunazungumzia maneno ambayo yanaanza na silabi ch. Na nimeweza kutoa mfano kama vile chakula, vyakula, choo, vyoo. Kwa hivyo nomino zile zinapatikana ama ziko kwenye ngeli ya kivi. Vile vile tutaweza kuangalia jibu letu ambalo ni la cha. Jibu letu la cha ambalo limeweza kutuonyesha kwamba kuna ngeli ya lia. Ngeli ya lia. Je, ni nomino zipi ambazo tunazipata kwenye ngeli ya lia? Basi nomino zote katika hali ya ukubwa Tunaweza sema hali ya ukubwa. Kwa mfano jitu. Kwa hivyo jitu liko kwenye ngeli ya li ya. Kwa mfano jitu lile, na tuna mfano mwingine ambao ni toto. Kumbuka toto ni ukubwa wa mtoto. Kwa hivyo toto litapatikana kwenye ngeli ni ya li ya. Vile vile tukiendelea kupata mfano mwingine ambao una nomino ya ngeli ya li ya, kuna maneno ambayo yana li katika umoja na ya katika wingi. Maneno ambayo viambishi vyake ni li katika umoja na ya katika wingi. Maneno yale ama nomino zile ziko kwenye ngeli ambayo ni ya li ya. Tutapata mfano na kuna maneno au nomino ambazo zina majina ambayo yanaanza na herufi ma ama herufi me. Kwa mfano, nikitoa mfano wa herufi ma, tuna neno gari kwenye umoja, wingi tutasema magari. Kwa hivyo gari, magari yako kwenye ngeli ya li ya. Vile vile tuna dirisha na madirisha. Yale dirisha, madirisha yanapatikana kwenye ngeli ya li ya. Mfano mwingine ni shati, mashati. Vile vile tuna tunda, matunda. Basi maneno haya yanapatikana kwenye ngeli ya li ya. Na nilipoeleza hapo awali maneno ambayo yanapatikana kwenye ngeli ya u, niliweza kutoa mfano kwenye swali letu la hapo awali kwamba ni maneno ambayo yanachukua kiambishi u kwenye umoja na i katika wingi, na nikaweza kupata mfano mti, kuna miti, mkebe, mikebe na kadhalika. Kwa hivyo niliweza kueleza hapo awali ngeli ambayo ama majina ambayo yanapatikana kwenye ngeli ya ui. Kwa hivyo jibu sahihi pale la jina kiroboto liko katika ngeli ya awa. Manake ni kwamba ngeli ya awa huwa na viumbe ambao wana uhai. Basi tuweze kusonga kwenye swali letu la 24, tuone mtahiniwa alikuwa anatahiniwa kwa upande upi. Je, aksami 3 juu ya 4 kwa maneno ni nini? Aksami 3 juu ya 4 kwa maneno ni pengo. Kwa hivyo pale mtahiniwa anajaribu kuulizwa kama anafahamu mada ya aksami. Kumbuka somo la aksami linahusika na nambari juu ya nambari zingine. Kwa hivyo kwa mfano, jibu la kwanza tumeweza kupata a robo tatu, robo tatu, kisha tuna ba tatu robo, tatu robo, cha nane thuluthi, nane thuluthi, kisha tuna da tatu theluthi, tatu theluthi. Kwa hivyo akisami 3 juu ya 4 ni robo tatu. Jawabu ambalo ni sahihi ni robo tatu. Kwa hivyo tutaweza kupata akisami zingine ili tuweze kuelewa, manake huenda siku nyingine ukaulizwa 1 juu ya 2 ama 1 juu ya 3 na kadhalika. Kwa hivyo nitaanza kwa kueleza ama kwa kutambua 1 juu ya 2. Je, 1 juu ya 2 huwa ni nini kwa maneno? 1 juu ya 2 tunasema ama inaitwa nusu. Kisha tuna 1 juu ya 3.
1 juu ya 3 inajulikana kama thuluthi. Vile vile tuna 1 juu ya 4. 1 juu ya 4 inafahamika kama robo. Robo. 1 juu ya 5. 1 juu ya 5 inajulikana ama huitwa humusi. Kisha tuna 1 juu ya 6. 1 juu ya 6 inaitwa sudusi. Vile vile tuna 1 juu ya 7. 1 juu ya 7 inaitwa subui. Basi tutaendelea vile vile kupata 1 juu ya 8, 1 juu ya 9, tuweze kupata aksamu hiyo, manake huenda kwenye mtihani ambao unautarajia ukaweza kuulizwa swali ambalo linahusika na aksami. Kwa hivyo 1 juu ya 8, 1 juu ya 8 inaitwa thumni. Thumni. Kisha 1 juu ya 9 inaitwa tusui. Tusui. 1 juu ya 10 inaitwa ushuri. Kwa hivyo huenda ukaulizwa 1 juu ya 8, juu ya 3, maanake leo tumeweza kuulizwa 3 juu ya 4. Vile vile aksami zingine zote hutajwa kwa zile zile nambari. Kwa mfano, tukiwa na 1 juu ya 13, tutasema 1 juu ya 13. Tutasema 1 juu ya 13. Kwa hivyo utaweza kuitaja vile vile ilivyo, 1 juu ya 13. Vile vile tuna mfano mwingine 14 juu ya 100. Kwa hivyo tutasemaje ama itaitwa nini? Basi ile tutasema 14%. Asilimia 14. 14% ni 14 juu ya 100. Vile vile tuna mfano mwingine ambao ningependa uwe makini. Ningependa uwe makini na mfano huu ambao una alama. Tuna alama ile pale kwenye lugha ya Kimombo tunasema percentage. Kwa hivyo kwa mfano tukiwa na 3 na alama hile, 3 na alama hile, aksamu hii tutaita vipi? Basi aksamu hii tutasema 3%. 3%. Kwenye lugha ya Kimombo tutasema 3%. Kwa hivyo kwa Kiswahili tutasema 3%. Basi natumai kufikia pale tumeweza kuelewa namna ya kujibu maswali ambayo ni ya kufuata maagizo. Nawe natumai kwenye mtihani wako wakati ambao utaletewa maswali ambayo yanahusika na aksami, yanahusika na nomino, nomino za ngeli, ama yanahusika pale na mambo ambayo tumeweza ama mada ambayo tumeweza kuangalia pale, natumai utaweza kukabiliana nayo vilivyo. Basi kwa wakati huu tutaweza kufika mwisho pale wa hili somo, na natumai tutaungana tena kwenye somo letu lingine ambalo tutaweza kumalizia majibu yetu ambayo ni kutokea maswali ya 25 hadi 30. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza. Kumbuka kuungana nami tena tena kwenye awamu ambayo tutaweza kukamilisha maswali yetu ya leo. Asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.